Hi guys, karibuni tena darasani na mimi ni Mwalimu wenu Faith. Leo tutakwenda kujifunza matumizi ama jinsi ya kuitumia hii Curl Activator ama hair gel. Ni kundi lake ni hair gel, lakini hair gel hii ipo katika kundi la Curl Activator. Curl Activator ziko nyingi, kampuni tofauti, lakini leo tutakwenda kumwangalia Shine and Lovely. Yenyewe ana Curl Activator yake hii hapa. Kwanza tunaposema Curl Activator, naomba tuelewane. Hii ni jeli maalum ambayo inatumika kwa wale watu ambao wameweka dawa ya kari. Ile dawa ya kari ama kwa mtaani tunaifahamu kama karikiti. Kwa wale wote ambao wameweka ile dawa ya kari, haya ndo mafuta ambayo anakuwa ana apply, anayapaka kila siku ili kuifanya ile nywele yake kuendelea kuwa katika hali ya ubora na kushine vizuri. Ndio mafuta ambayo anatakiwa anatumia kwa mtu ambaye ameweka dawa ya kari. Lakini kwa sisi ambao tuko mtaani tuna matumizi tofauti zaidi. Matumizi namba 2, tunaweza tukaitumia kuchambua nywele. Nywele yoyote ambayo unaweza ukachambua selfie, esa, unatumia hii kuchambulia nywele vizuri kabisa. Lakini pia kuna jeli nyingine ambayo, kuna vitu vingine ambavyo unaweza ukafanya kwa kutumia jeli hii. Mfano, kwa yule mtu mwenye nywele fupi, unaweza ukatumia jeli hii kuchambulia nywele, kuchania nywele zako. Unapaka nywele ikiwa katika hali ya unyevu, umetoka kuoga ina unyevu, yule mtu mwenye nywele fupi ambazo hazina dawa, then una apply hii gel, unachukua kitana tu unachana na inajisokota mawimbi vizuri. Kikubwa iko vizuri sana kwenye masuala ya mawimbi, kwenye sehemu za kusokota mawimbi au kuweka mawimbi kuwa vizuri, gel iko vizuri. Lakini pia unaweza ukaitumia kutengenezea zile baby hair za mbele au zile edge za mbele kwa wale ambao wanapenda kutengeneza vile vimalaika vya mbele, inatumika pia, unaweza ukalazia bila wasiwasi, bila shida. Kwa hiyo kama ulikuwa unaiona wewe ni mtu wa saluni au wewe ni mtu wa nyumbani lakini ulikuwa hujui matumizi yake, hivyo ni vitu ambavyo unaweza ukafanya ama ukatumia kwa kutumia jeli hii. Kwa I hope nitakuwa nimewasaidia au nimekupa kitu ambacho ulikuwa ufahamu kupitia jeli hii. Hiyo ndio Curl Activator kutoka Shine and Lovely. Tukutane tena somo ambalo litafuata. Na leo mlikuwa na mimi Mwalimu wenu Faith. Kitu ambacho tulioandalia ni hicho, matumizi ama matumizi sahihi ya kutumia jeli hii ya Curl Activator. Kwa hiyo kwa wale ambao watakuwa wamejifunza wanaweza kutuachia kwenye comment ya hapo, au utakuwa na swali pia unaweza kutuwekea kwenye comment. Usisahau kulike, usisahau kushare. Karibuni sana, ninawapenda sana. Tukutane somo linalofuata.